Ambapo Rais Jakaya Kikwete amesema maboresho yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 4 katika mahakama nchini yamesaidia kuboresha utoaji wa haki kwa wakati, kukuza utawala bora, kulinda amani ya nchi na ukuaji wa demokrasia. Akizungumza katika hafla ya kumuaga aliyoandaliwa na Mahakama Kuu nchini, Kikwete amesema serikali yake imefanikiwa kuongeza bajeti ya mahakama hadi kufikia bilioni 89, kuongeza watumishi wa mahakama ikiwemo majaji kwa uwiano wa jinsia na kuboresha maslahi ya watendaji, jambo linalopelekea mahakama kufanya kazi kwa ufanisi. Taarifa zaidi na Aaron Mlikaria.
Hafla ya kumuaga Rais Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa ulinzi na usalama, majaji wa Mahakama Kuu, wanasheria wa serikali na mawakili. Salamu za shukrani kwa jitihada za Rais Kikwete kuboresha muhimili wa mahakama zikatolewa na Jaji Mkuu Othman Chande.
Mwaka huu 2005 pia ulisema yafuatayo: serikali itatimiza ipasavyo wajibu wake wa kuimarisha miundombinu ya kutoa haki, kuongeza idadi ya watumishi, kuwaendeleza kitaaluma, kukarabati majengo yaliyopo na kujenga mapya na kupeleka huduma za utoaji haki karibu zaidi na wananchi. Ulipotembelea tulikueleza changamoto kubwa na sugu zilizokuwa zinaikabili mahakama: ufinyu wa bajeti ya kuendesha mahakama, uhaba wa rasilimali watu na miundombinu chakavu za mahakama zetu nchini. Bila ya kusita, uliahidi kuzichukulia hatua changamoto hizo ambazo nyingi zilikuwa kikwazo sio tu kwa mahakama kutimiza wajibu wake wa kikatiba na kisheria wa kutoa haki, bali pia kwa wananchi kupata fursa ya kupata haki.
Kisha Rais Kikwete akazungumza na watendaji wa mahakama na kusema serikali yake imechukua hatua ya kuboresha utendaji wa mahakama ikiwemo ongezeko la bajeti, nafasi za majaji kwa kuzingatia uwiano wa kijinsia kutoka majaji wanawake 6 hadi 41 kati ya majaji 94.
Kwa at least tumekwenda hivyo na tumeongeza ile mpaka tumefikia kama alivyosema jaji mkuu sasa 41% ya majaji ni wanawake. Is a lot of progress. It's a lot of progress. A lot of progress. Maana wakati mwingine msipowateua, msipofanya uamuzi wa makusudi, watu wanaweza kuamini kwamba wanawake hawawezi. Jitihada zetu hazikuishia hapo. Tuliajiri kama ulivyoeleza mahakimu wa kazi 677, sasa walikuwa 151. Na matokeo ya jitihada zetu hizi zote ni kwamba mzigo wa kazi kwa kweli na kwangu mimi ni faraja kubwa kwamba ukiangalia kule tulikokuwa na tulipo sasa kwenye mfumo huu wa mahakama, tumefika mahali panapoleta matumaini makubwa.
Rais Kikwete amesema ana matumaini kwamba maboresho katika mahakama yatasaidia kumaliza viporo vya kesi vilivyopo na kuharakisha kesi za uchaguzi mkuu.
Niseme tu kwa huu mwaka wa uchaguzi, matumaini yetu ni kwamba hatutegemei hivyo, lakini penye wengi pana mengi, kuna ambao hawataridhika. Kwa vyovyote vile watakuja mahakama kuja kudai haki yao waipatie hapo. Matumaini yetu ni kwamba kesi hizi zitamalizika kwa wakati.
Baadhi ya majaji wa Mahakama Kuu wakaelezea mafanikio ya miaka 10 ya Rais Jakaya Kikwete katika uboreshaji huduma za mahakama hapa nchini.
Ametuwezesha pia kupata fedha za maendeleo. Katika hizo fedha za maendeleo zinatuwezesha sisi kuboresha mazingira yetu ya utendaji kazi. Ni mambo ambayo tumeyafurahia kwa kiasi kikubwa kwa sababu yametusitiri.
Hali ya watumishi wa chini mpaka majaji imekuwa nzuri kutokana na bajeti hiyo ambayo imeongezeka. Miundombinu ya mahakama imeboreshwa.
Rais Kikwete amekabidhiwa ngao ya heshima. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mdikaria, TB.